Uko hivyo pande za Sultan Hamud kumekuwa na mbwembwe. Mazee, amini usiamini, kulikuwa na fight katikati ya bwana na bibi. Okay, si fight per se ati walikuwa wanapigana, ni bwana alikuwa anapiga bibi. Alafu father in law akaingililia hiyo vita. Kidogo kidogo saizi vile tunabonga, father in law mazee ako Sayuni. Usikii saa mazee, uko pande za Sultan Hamud, hivi ndio vile mazee ilikuwa. Kuna huyu bwana mwenye aliachana na bibi yake, unanipata, zile tu misunderstandings, haiko clear kama alikuwa amemwacha kabisa ama ni ile tu ya wacha nirudi home alafu tutabonga, but from whatever huyu bwazenga alifanya iko kamkwata kwa wife wake kama wameachana, uta note that mazee lazima ikue alikuwa amemwacha kabisa akaamua kurudi home. Sasa huyu bwana mazee akishangaa namna gani juu akakuja akatrail wife wake huyo sawa kitambo ex na panga. After kumtrail mazee na hiyo panga, sasa ni kumwattack. Akimwattackingi hapo hivyo mazee, usikie saa father in law, sasa baba ya msichana anaona wa rada, si anakuja mazee kuokolea msichana wake, na hapo na hapo ndio pale penye sasa huyu bwana anaachana na bibi yake, na ujue by the time anaachana na bibi yake ameshamuumiza. Sasa anakuja anaanza kuattack sasa baba ya bibi yake, unanipata? Akishamalizia hiyo shughuli ya kumgenyesha, anahepa, anaingia ingia, then masaa zingine ni kama consciousness yake inamwambia aende ajisalimishe Sultan Hamud police station. Then sasa bwana sasa baba sasa father in law sasa mwenye amegenyeshwa anachukuliwa anapelekwa Sultan Hamud, wasi wakihope that mazee ako poa, lakini bana vile anafika anakuwa pronounced dead on arrival. Na pia wife now that alikuwa ameumizwa, ye pia akachukuliwa akapelekwa Sultan Hamud Hospital bado. So yeye saa hizi ni ku survive tu, ana survive mazee ile polepole. Sasa huyu bazenga kwa Sultan Hamud mazee, unajua yeye sasa ni ayapelekwe kwa koti aende akaserve kifungo yake mazee, unanipata? Alafu pale kwa hospitali kwa sasa kwa hospitali after vile huyu father in law alidedi akiwa kwa hospitali, alichukuliwa akapelekwa Sultan Hamud Morgue. Huko sasa ni shughuli za postmortem mazee ndio zapigwa. So makarao wa hiyo area wamekuwa wakiurge macouples mazee, kama kuna vile wanaweza resolve hizo domestic issues in other ways, wakawange wanafanyanga hivyo. Poleni sana mazee kwa hii familia yenye iko hivyo pande ya Sultan Hamud.